Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates, ambapo mchezo huu Simba anahitaji kupata ushindi ama kupata sare yoyote ile ili aweze kufanikiwa kufuzu hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Simba ina mtaji wa goli moja ambao waliweza kuupata katika mchezo wa awali uliochezwa tarehe 17 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2022, ambapo Simba siku ya Jumapili anahitaji kupata tu sare yoyote ile ama aweze kupata ushindi ili aweze kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi, usiache kulike video hii. Kuelekea katika mchezo huu, kikosi cha Simba Sports Club kitakwenda kukosa huduma ya mchezaji Bernard Morrison ambaye alifungiwa kuingia katika nchi ya South Africa. Bila kusahau Simba Sports Club watakwenda kukosa huduma ya Hassan Dilunga Saleh, na bila kusahau klabu ya soka ya Simba watakwenda kukosa huduma ya Mwamba wa Lusaka, yani Clatous Chama, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kimetangazwa na kocha Pablo Franco Martini kuelekea katika mchezo huu wa kukata na shoka kati ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Kama kawaida, golini atakwenda kudaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa golikipa ambao anafanya vizuri sana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, na katika mashindano haya ya kombe la shirikisho Aishi Salum Manula ndiye golikipa ambaye anaongoza kwa kuokoa michomo mingi ya hatari. Kwa hiyo hapana shaka Aishi Salum Manula atakwenda kudaka langoni, na kama kawaida Simba watakuja na mfumo mpya, mfumo wa 3 5-2, miongoni mwa mfumo ambao utakuwa ni mfumo sahihi kwa Simba kwa sababu Simba wanakwenda kudefense huku wakiwa wanashambulia. Sasa mabeki watatu wa nyuma ni kama ifuatavyo. Ifahamike mabeki watatu, ifahamike Joshua Onyango atakwenda kusimama kama nambari Joshua Onyango atakwenda kusimama nambari 4, huku namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, huku nambari 6 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Pascal Serge Wawa. Na mafulbeki wa pembeni basi ifahamike fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein atakwenda kusimama namba 3, namba 8 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa upande mwingine mawinga wa ndani, yani tunaenda kusema kwamba wale viungo wa ndani, yani namba 7 na namba 11 watakwenda kufinyia ndani. Hapa atakwenda kusimama Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Hao ndio viungo pamoja na mafulbeki, ambapo kazi ya Mohamed Hussein wakati timu inaposhambuliwa basi yeye atakuwa na kazi ya kurudi pamoja na Shomari Salum Kapombe na kufanya idadi ya wazuiaji kuwa watano, huku Mkude naye akijivuta pamoja na Mzamiru na Sadio Kanouté. Kwa hiyo Simba itajikuta ikiwa na defense sana, kwa sababu ukiangalia kasi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates ni kasi ya moto sana. Lakini mastreka wa Simba atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho namba 10, na namba 9 atakwenda kusimama Chris Kope Moshi Mamuga. Hakika ni miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki. Je, unaiona Simba ikitoboa hatua ya nusu fainali? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.